Natamani kusikia comment yako kwa kile kitu ambacho anapitia mtani wako sasa hivi. Najua wewe ni mdau wa soka mzuri. Kwa namna na nyinyi mmepitia changamoto kama hii ambayo wenzenu wanapitia sasa hivi. Kumekuwa kuna mgawanyiko baina ya viongozi pamoja na mashabiki, lakini mdhamini pamoja na baadhi ya kundi ambalo wanasema wao ni timu Mangungu na wengine wakisema wanamsapoti Mo. Kwa hiki kama mtani wako na unatamani mpira wa Tanzania ufike zaidi mbali na timu zaidi za Tanzania ziinuke, ikiwemo Simba na wengine ambao mlobakia, ambao na wewe pia ni kama tegemezi. Una kipi cha kuzungumza kwa kile kitu ambacho kinachoendelea kati ya Simba pamoja na uongozi wake na mashabiki wanavyopiga kelele?
Simba ni Simba na Yanga ni Yanga. Halafu bahati mbaya hatuna ushirikiano wa kusaidiana mchango wa mawazo pindi pale litakapojitokeza moja au mawili katika timu husika.
Nimekwambia kama mdau wa soka.
Sasa mimi kama mdau wa soka, ingekuwa bora na vizuri sana swali hilo kama ungekuwa umelielekeza labda Yanga, ningekuwa na uwezo pengine wa kutoa mchango wa mawazo yangu juu ya kile kinachoendelea. Lakini Simba, na wakati huo hatuna uzoefu wa kusaidiana kimawazo, nitachekesha kuwa mtu wa kwanza kuichangia Simba mawazo juu ya lile sakata linalotokea, isipokuwa labda mimi niseme neno moja tu, kwa kuwa Simba mimi tuko tofauti kabisa. Mimi mshabiki, mpenzi, mwanachama wa Yanga, kadhalika ni mzee wa baraza la Yanga. Kiushabiki nasema kule kwetu tuna msemo mmoja huwaga tunasema hivi, nguku songi agomba dikule. Hii nguku songi agomba dikule maana yake kuku wanapopigana inafikia hatua wewe unasema kwamba chomeka kisu, chomeka kisu mbele yao. Kwa imani ya kitoto hususani kwa wakati ule tulikuwa tuna imani kwamba ukichomeka kisu mbele ya majogoo wanapopigana basi ugomvi ule unakuwa hauishi. Nguku songi agomba kule, kuku lichongee, lichongee, uchongee huo ugomvi ukue. Kadhalika mimi Kipepeo naomba huo ugomvi wa Simba usiishe hapo, usiishie hapo, uzidi kukua, uharibike mpaka wachanguane kabisa, watafute la kufanya, watuachie barabara Yanga tupite twende tunapopahitaji.
Unasema? Okay.
Huo ni ushabiki. Kiuongozi narudi sasa kama mmoja ya wazee, kwa sababu huruma sio muhurumie mwanao tu, hata mtoto wa jirani yako ukimwona kapatwa na maafa muhurumie. Sasa la kwanza nalowahurumia na nawapa pole Simba kwa kufungwa na Yanga goli 2, lakini wajue huo ndio mchezo. Hata kama inawauma wavumilie, ndio ilivyo, la kufanya hakuna. Kama umefiwa ndio umefiwa tu. La pili, wakae chini wajadili hili swala, walipatie ufumbuzi, wasiwe na maamuzi ya mihemko. Wakiwa na maamuzi ya mihemko watazidi kuharibu, na watakapoharibu basi timu pinzani Yanga atakuwa hana, na atakapokuwa hana timu pinzani basi Yanga atakuwa atapooza kidogo, kwa sababu atakuwa hana mtu ambaye wa kuweza kwenda. Kama vile unavyomuona bondia lazima apate punching bag, wanaita ile punching nini? Punching bag.
Anakwenda pale analipiga lile ti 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 ti, maana yake ndio mazoezi yake, anachukua fitness pale, pumzi, anachukua ukakamavu wa mikono, anachukua vitu vingi vinazaliwa mahala pale. Na Yanga punching bag yake ni Simba. Sasa Simba kama atakuwa hayupo, atachukulia wapi mazoezi? Tunataka kwenda kimataifa sisi, mazoezi yetu tunategemea tuchukue Simba. Kwa hiyo Simba tutakwenda kuchukulia mazoezi, ndo kama vile wiki iliyopita tumefanya mazoezi, inaonyesha kidogo mazoezi yetu yanaenda vizuri.
Okay.
Sasa watulie, waangalie na kumsema Mangungu kwamba aachie ngazi, yale ni maneno ya mihemko, uongo ule.
Achie ngazi.
Mihemko ambayo maamuzi yasiyokuwa na kufikiri. Unajua, usichukue maamuzi kabla hujafikiria kile unachokitaka kukiamulia. Mangungu ndiye mwenyekiti wao waliokuwa wanamsifu na kuifanya Simba. Ahmed Ally usiku mchana, asubuhi na jioni anasema kwamba Simba ndiyo timu bora. Wakati huo anaisifu Simba kuwa timu bora iko chini ya Mangungu. Wanakwenda wanacheza mipira ya kimataifa katika shirikisho, wakishinda wanasema mpaka kikombe, yani ubingwa tutachukua wa shirikisho. Wakati huo Simba iko chini ya Mangungu. Wanakwenda Simba Unguja, wanadiriki kusema kwamba watu wachague makaburi, kama sio Mwanakwerekwe iwe Kisutu, wa humo ndimo watakapokwenda kuzikwa. Wakati huo Simba iko chini ya Mangungu. Wanakwenda kuomba dua makaburini, katika kaburi la mzee wetu mpendwa wetu, Mwenyezi Mungu amghufirie kwa wema, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, amuondolee, amweke mahala pema peponi. Walikwenda kumwombea dua. Mimi binafsi nilipenda kwa sababu maiti msaada wake mkubwa ni dua. Kwa hiyo walipokumbuka kwenda kumwombea dua, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu alitakabalie dua lile, alikubali, na Mwenyezi Mungu iwe ndo moja ya sababu mzee Ali Hassan Mwinyi kwa dua lile afike peponi. Hili nawapongeza, walifanya vizuri tena sana. Lakini yote hayo walioyafanya chini ya Mangungu. Sasa leo kuja kufungwa na Yanga, Mangungu aondoke. Yaani ubaya wa Mangungu umeanzia pale baada ya kufungwa na Yanga. Sasa ndo ninakwambiaje, uvumilivu tena, wahenga wamesema mvumilivu hula mbivu. Sisi ilikuwa kama ulivyosema, tulikuwa katika hali kama ile kwa muda mrefu, migawanyiko, mipasuko, minini na nini. Lakini mipasuko yetu ilikuwa na kile tunachokieleza kinaeleweka na kila mtu kinamkaa kichwani, kwa sababu ni kitu kilichokuwa wazi, kinaonekana, kinachosemwa. Wao wanamkataa Mangungu sababu eti kafungwa na Yanga. Wewe unataka kunambia kwamba Yanga watumwa wako kila unapocheza uwafunge? Matokeo yake Yanga tumewafunga Mangungu. Usimwache mke kwa kuongeza chumvi kwenye chakula. Bahati mbaya tu siku moja, kesho atakupikia chakula kingine. Kwa hiyo vumilieni kuwa naye Mangungu, huenda pengine usajili huu wakaleta wachezaji wazuri mkafurahi. Msiwe na mihemko ya haraka haraka kumuondoa Mangungu. Mimi Mangungu sioni, hakuna mtu ambaye anayekubali kufungwa. Wakati Mangungu anapokuwa hapo kama mwenyekiti, halafu timu yake ikifanya vizuri, ina maana kwamba yeye CV yake ndio inazidi kupanda. Sasa hawezi yeye ateremshe kwa makusudi CV yake eti akubali kufungwa. Jamani, kafungwa huyo Mangungu na Yanga kwa sababu uwezo wa Yanga mkubwa zidi ya Mangungu. Sasa Kaeni naye chini, mkae mwe mnajadiliana tufanye nini hapa tulipo, tutoke tufanyeje, twende pale na kule, mtaelekezana, huenda pengine mkapata hiyo bahati. Lakini pamoja na hayo niliyoyasema, huenda pengine mkatoka mkanasuka hapo mulipo mkasogea mbele, lakini hapo mtakapokwenda hapo mbele, mnapofika nyinyi mtamkuta Yanga tayari keshatoka hapo, nyinyi ndo mnafika, yeye kasogea mbele zaidi. Sasa hili kwenu msihisi kwamba litakwisha, halitokwisha, dumu daima. Mimi nakuhakikishia pale Yanga Afrika, achana nayo ile timu, na usitake kumuiga tembo kunya mavi mengi, utapasuka msamba.
Okay.
Wewe kaa wenyewe, si mlikuwa mnatuambia mnatengeneza timu? Si mlikuwa mnasema mnatengeneza timu nyinyi chini ya Mangungu?
Chini ya Mangungu.
Sasa mkiondoka hiyo timu atatengeneza nani? Msifanye hivyo, endeleeni kutengeneza timu.
Okay. Mzee Kipepeo, na neno gani la kumalizia ni kuache upumzike ukasali Ijumaa inshallah?
La kumalizia kwa wakati huu, narudi kwa viongozi wangu kwa kutoa ushauri, sio kwa kuwaamrisha. Msinitafsiri vibaya viongozi wangu, natoa ushauri. Moja ya ushauri wangu huo, ushauri siongei kama baraza, naongea kama Kipepeo, natoa ushauri. Kama ikiwa nimefanya makosa, basi ikiwa hukumu nihukumiwe Kipepeo kama Kipepeo, lisihukumiwe baraza kupitia Kipepeo. Ushauri wangu kwenu viongozi, sasa hivi ligi tumemaliza, lakini mbele yetu tutakuja tena kwenye ligi nyingine. Kwa hiyo kuna dirisha la usajili. Nadhani nyinyi ni watu ambao wenye experience, uzoefu wa kutosha, halafu watu wenye uweledi mkubwa. Kwa hiyo sina mashaka kwenu, isipokuwa kuambizana kupo kama wapenzi sisi mashabiki na wanachama. Furaha yetu tukiona Yanga inafanya vizuri, hususani katika kombe la kimataifa. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi atuvuvie akili, atufunue ufahamu, tuweze kuwa na jicho la muono wa mbali, tutafute wachezaji waliokuwa wenye uweledi zaidi, ili malengo yetu yatimie katika nchi hii ya Tanzania. Ubingwa wa Afrika, Yanga Afrika tuwe wa kwanza kuleta kikombe cha Afrika hapa inshallah biidhnillah. Hilo nawaeleza kwa kuwa nyinyi ndo mupo katika vitengo hivyo, na imani macho yenu yanaona, si yakosoi, kwa sababu nimeshaona mmeshafanya hivyo. Nachowaombea dua, muzidi, muzidi hapo mulipofikia, muzidi kuangalia mbele katika kutafuta wachezaji wenye uweledi zaidi, ili kombe la Afrika tuwe wa kwanza Yanga Afrika kulileta Tanzania. Na hilo linawezekana penye nia. Innamal a'mali binniyati, hakuna jambo unalolikusudia bila kutia nia. Kwa hiyo hiyo ndio nia yetu, tupate huo ubingwa. Lakini ili tuweze kupata huo ubingwa lazima tupate wachezaji wazuri. Kwa hiyo hatupate wachezaji wazuri, ni nyinyi viongozi wetu tumewatanguliza. Mungu awatangulie, awaongoze, awaelekeze kupata wachezaji walio bora na wazuri zaidi. Hilo la kwanza. La pili, nakuja kwa wanachama, mashabiki na wapenzi. Tuwe na umoja, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe kitu kimoja, kupiga mbio kutoka hapa tulipofikia kusonga mbele. Kama si hatua 40 50, basi angalau 40 tuzipate. Mshikamano ni silaha kubwa. Mshikamano ndio ambao utakaoweza kuleta ushindi wa kila aina.
Ndugu zangu, tusikubali kushawishika. Wanachama wenzangu, tusikubali kudanganywa. Tusiambiwe na maneno yasiyofaa. Utakapoambiwa neno lipokee, lakini usilifanyie kazi. Kwanza litafakari, halafu ndio upate maamuzi baada ya kutafakari. Usikurupuke. Kwa hiyo nachoeleza wazee wenzangu, baraza la Yanga Afrika, mmoja nikiwa mie mwenyewe, na wazindua na kuwaambia, kuwakumbusha kazi tuliyoifanya katika baraza imeonekana, na asiyeiona kazi ya baraza huyo kipofu. Tulichokitaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekipata. Kila tulipokaa tukaomba dua, tukakusudia tupate kikombe cha taxi South Africa, tumekipata. Tulipoitaka ngao ya jamii tulikaa tukaomba dua tukaipata. Tukaomba tupate kikombe cha nini kile cha tatu, cha nne, yani federation tumeipata, muungano tumepata, na hatima yake ubingwa wa nchi tumeupata. Wazee wenzangu, tuongeze juhudi, tuongeze bidii, tuongeze maombi, tumsikitikie sana Mwenyezi Mungu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atapokea maombi yetu, kwani yeye ndio aliyosema ad'uni astajibu lakum, niombeni. Basi sisi kazi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Hapana shaka kile tutakachomuomba atatujibu na atatutimizia kama tulivyokuwa tunahitaji. Allah yuko pamoja na sisi. Allah atusamehe makosa yetu kama tumemkosea, lakini Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo wazee wenzangu, tusikubali kugawanyika, tusikubali fitna za watu wachache wenye roho mbaya wanayokuwa na makusudio ya kutaka kuharibu baraza la wazee. Mwenyezi Mungu awalani, awaangamize, awatokomeze, na Mwenyezi Mungu alisimamie baraza la wazee liwe kitu kimoja, na tuendelee kwa sababu moja, kwa kupigania kitu kimoja, kwa ajili ya mafanikio mamoja. Wote tukiwa kitu kimoja tutafika pale tunapopakusudia insha Allah.
Naam, ni maneno ya mwisho ya mzee Kipepeo. Usiondoke bila kutoa komenti yako mwanzo mpaka mwisho, tulivyoanza na mzee Kipepeo mpaka tulivyofikia tamati hapa sasa. Usisahau kudrop ya comment. Kumbuka huyu ni mjumbe wa kamati ya wazee, amezungumza mwanzo mpaka mwisho na ameelezea vitu vingi sana